Tumeweza kuzalisha katika full capacity ya hizo tani 120 na sasa imedrop, lakini kilio cha viwanda vingi vya samaki vimefungwa na vimebaki vichache, ajira zimepungua, mapato yamepungua. Kwa hiyo ni waahidi kama serikali tunachukua hatua. Nimewaeleza katika mkutano wa ndani kwamba tunataka kupambana na uvuvi haramu na tumeagiza kuu za wilaya zote zijipange kwa ajili ya utekelezaji. Lakini pili, nilikuwa Ukerewe, tumezindua boti 5 za ufuatiliaji utoroshaji wa mazao, lakini pia kudhibiti uvuvi haramu. Kwa hiyo yote hayo ni maelekezo ya awali, lakini nataka niwaahidi na hapa nitoe maelekezo kwa afisa uvuvi mwakilishi wa wizara wa kanda hii ya Mwanza huko alipo katibu tawala wa mkoa. Sasa umefika muda mwafaka baada ya ziara yangu kuandaliwe kikao maalum ambacho kitahusisha kuu zote za wilaya zote za mkoa wa Mwanza, zitahusisha maafisa uvuvi wote katika halmashauri zetu, zitahusisha wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wenye viwanda vya samaki na viongozi wa mialo ya vikundi vya uvuvi vilivyopo. Tuwe na mkutano wa pamoja wa kuweka mikakati ya kurejesha Ziwa Victoria katika asili yake ya upatikanaji wa samaki. Kuja kwangu nimethibitisha kwamba lipo tatizo la upatikanaji wa samaki, na moja ya mikakati tunayoelekea nayo, kwa sababu wavuvi hao wanavua samaki wasiostahili, wanatumia nyavu zisizostahili, wanatumia uvuvi wa mabomu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jambo la kwanza tunakwenda kudiscourage masoko ya mazao ya samaki ambayo samaki wanawavua kwa nyavu zisizostahili. Kwa hiyo tukiweza kuharibu masoko hayo, kwamba maafisa uvuvi wakatimiza wajibu wao wa kukagua na kutoruhusu mazao hayo, maana yake hawatovua. Lakini la pili ni operation yenyewe. Lakini tumeagiza kwa sasa hivi elimu itolewe, lakini tutakuja kwenye utekelezaji wa operation. Kwa hiyo tulipewa ziwa hili na Mwenyezi Mungu, sisi tulibarikiwa kuwa kijiografia kuwa hapa. Mungu ndo ametujalia Ziwa Victoria kuwa kubwa kwa Tanzania kuliko nchi yoyote. Kwa hiyo na sisi ni viongozi, tutakuja kulaumiwa na vizazi na vizazi kwamba kulikuwepo na viwanda vyote vilikufa kwa sababu sisi kama viongozi tuliopewa nafasi hizi hatukuweza kusimama katika nafasi zenu. Mimi kama mkuu wa mkoa wa Mwanza niwaambie, sijawahi kushindwa jambo. Napenda kuthubutu. Na nasema nikiwa serious, tutafanya kuona kwamba kila mwananchi katika mkoa wa Mwanza aelewe kwamba tunaongelea kitu gani, aelewe nia ya kupambana na uvuvi haramu, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Mimi naamini tukishafanya tukadhibiti masoko ya mazao ambayo hayakubaliki na bado yasiingie sokoni, kwa vyovyote hatovua. Hiyo ni silaha ya kwanza, lakini pia utekelezaji wenyewe na kutuona kwamba tuko serious. Hivi karibuni nitapita visiwa tuna visiwa Ukerewe, kuna visiwa 38. Nimeambiwa vile watu wanavyokaa ni 15 na ambavyo watu hawakai ni 23. Kwa hiyo nimetembelea viwili na tumejipanga na kuu kwenda katika visiwa vyote vinavyotajwa katika visiwa vya Ukerewe, hivyo vingine ambavyo vinakaliwa na watu wachache, kufikisha elimu hii, kufikisha ujumbe huu na kuwaonyesha nia ya serikali kwamba inawezekana wote tushirikiane kwa pamoja. Tumepoteza mapato mengi, tunapoteza hata chakula cha asili cha watu huku. Samaki ni chakula cha asili kabisa, hata watu huko wapata samaki imekuwa tabu. Kwa hiyo tunalifanya kwa manufaa ya kizazi hiki kilichopo na familia zetu zote zipate kitoweo kwa uhakika. Huko kwenzetu huko Mtu anasema tu leo nabadilisha mboga, anaenda anatafuta, anapata samaki mkubwa, lakini sasa hivi kumpata ni kazi.